Upande mwingine mwambie jirani, mwambie jirani, wewe ni mshindi. Mwambie wewe ni mshindi. Haleluya, haleluya, wewe ni mshindi. Haijalishi umezaliwa katika historia ya namna gani, familia ya namna gani, ukoo wa namna gani, historia yako kuwa mbaya au kuwa nzuri, haijalishi katika namna, haijalishi. Wewe umeumbwa kwa kusudi maalum. Haleluya. Sikia nikwambie, Mungu aliyeruhusu mbegu yako ikakaa tumboni mwa mama yako miezi 9. Kwani ni wangapi waliofariki hadi sasa? Halo? Ni wangapi wa age yako ambao hawajafika na ulikuwa nao? Lakini Baba Mungu wa mbinguni akakulinda, akalinda maisha yako, akakutunza hadi sasa. Haujaja duniani kwa bahati mbaya. Mungu amekuleta duniani kwa kusudi. Haleluya. Narudia tena, hauko hapo ulipo kwa bahati mbaya. Mungu alikuleta kwa kusudi. Muombe Baba yako wa mbinguni utimize kusudi. Haleluya. Muombe Baba wa mbinguni utimize kusudi. Haleluya. Mwambie jirani, mwambie jirani, timiza kusudi. Haleluya. Haleluya. Mungu upo hapo ulipo kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Umekuja hapa si kwa bahati mbaya. Mungu alikuleta kwa malengo na kusudi maalum. Haleluya. Timiza kusudi, acha kujitazama. Shida ni mtazamo, badilisha mtazamo. Wewe si wa kawaida. Haleluya. My friend, sio wa kawaida. Unavyo Bible imesema kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, unavyojiona moyoni mwako ndivyo, sikia, akili yako inavyojitazama ndivyo utakavyokuwa. Halo? Ubongo haumacho. Halo? Macho yako hayawezi kuona kile ambacho ubongo haujakiona. Halo? Macho yako hayataweza kuona kile kitu ambacho ubongo wako hujafanya nini? Haujakiona. Ikiwa utajiona ni wa kuishia hapo, ukiwa ubongo wako utasema ni wa hapo, utaishia hapo. Anza kujiona kabla haujawa. Haleluya. Anza kujiona katika sura fulani hata kama ujawa. Anza kuona mabadiliko fulani katika akili zako kabla macho yako hayajaona. Utaona kile ambacho ubongo wako ulikiona. Halo? Halo? Wakati wengine wanaogopa kuja kusoma kozi hii ya askari, wewe ulisema ninaweza. Ulianza kujiona akilini mwako na sasa unakwenda kumaliza. Haleluya. Na kwa vile ulijiona, itatokea katika jina la Yesu. Haleluya. Licha ya vikwazo kuwepo, mradi ulishajiona, itatokea. Unavyojiona wapi? Moyoni mwako ndivyo. Ben Carson wakati anaambiwa na watu ya kwamba wewe huwezi tena, akaambiwa wewe utakuwa mjinga, na walimu wake walikuwa wanamcheka kwa sababu kweli darasani alikuwa anafanya vibaya, lakini mama yake akamwambia hapana, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, unaweza ukafanya changes. Ben Carson ikaingia akilini mwake, akaanza kupractice. Hatimaye leo kila mtu anasoma story ya Ben Carson. Ukitaka ufike mbali, nenda nje ya box. Haleluya. Acha kusikiliza watu wanakusemaje, itazame nafsi yako inaongea nini. Haleluya. Kuna mambo hautaeleweka sasa, ila utaeleweka baadaye. Halo.
Jirani, mwambie jirani, tembea kwenye lengo lako. Haleluya! Tumeumbwa tofauti, hata mapacha hawako sawa. Halo, kila mtu amekuja duniani kwa lengo maalum. Kila mtu amekuja duniani kwa makusudi maalum. Timiza kusudi ambalo Bwana amekuumbia. Haleluya! Umekuja hapa kwa malengo yako. Halo, halo. Bob Marley, mwanamuziki maarufu, mtu maarufu sana duniani, alikuwa katika familia ambayo ilikuwa ni ajabu sana, na ilifika sehemu kwa sababu baba yake alikuwa ni mtu mzungu na mama yake alikuwa ni Mjamaika. Wakati ilifika Bob Marley mzee akaondoka, maana ilikuwa anamcheka wazungu wenzake, wanasema unakuwaje unamuoa Mwafrika? Na ndipo Bob Marley wakati anakuwa alikuwa anachekwa sana, lakini Bob Marley akasema no, I can make changes, naweza nikafanya mabadiliko. Bob Marley aliamua akaanza na muziki wake wa nini? Wa nini? Wa reggae, akatikisa dunia, na hadi leo tunamsoma Bob Marley kuwa source ya changes katika maisha yako. Haleluya! Wewe unaweza kuwa history maker kwenye maisha yetu. Haleluya! Wewe unaweza kuwa history breaker katika maisha yako. Kataa historia mbaya, kataa maneno mabaya. Sikia, maneno ya watu ni sawa na washabiki wa mipira. Halo, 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 sinajua washabiki wa mpira, washabiki sio wachezaji. Halo, washabiki sio wachezaji. Wewe ni mchezaji, focus na goli, utashinda katika jina la Yesu. Haleluya! Acha kusikiliza mashabiki na kelele za mashabiki. Umeenda wewe ni mwanamke, mwambie mwanamke unaona wewe, lakini ndani naona shujaa. Haleluya! Inawezekana katika jina la nani? Unavyojiona moyoni mwako ndivyo ndivyo. Sikia nikwambie, kuna saa lazima uwaze kama tai. Halo, halo, thamani yako itajulikana pale utakavyoamua kuwa tofauti. Nilikuwa naangalia Marekani. Marekani wanatumia nembo ya tai. Nikajiuliza, kwa nini Marekani wanatumia alama ya tai? Kwa nini wasitumie alama ya mwewe? Kwa nini wasitumie alama ya kunguru? Nikajua ya kwamba tai yuko tofauti. Haleluya! Tai yuko tofauti. Haleluya! Kunguru akibaki angani, tai anapaa juu ya mawingu. Haleluya! Sikia, katika haya maisha dhamiria kuwa tofauti. Halo, halo, mwambie jirani, mwambie jirani, kuwa tofauti, waza tofauti. Haleluya!